Kwani anayekuomba anakuinua.
Sawa.
Mtu akikuomba na maana amekuinua, so usijishushe. Kwa sababu kuna watu wengine ukimwomba, akiombwa na mtu anaanza kumtajia matatizo ambayo hata yule jamaa hakuwa na habari kwamba huyo anaweza kuwa na matatizo ya namna hii. Anamwambia labda kwa mfano, naomba shilingi 10,000. Siku hizi siku ya pili ile hata sisi nyumbani hatujala. Yaani yule aliyekuja kuomba shilingi 10,000 atashangaa kwamba huyu jamaa hajala siku ya pili, na maanake mimi naweza nikawa nafuu kuliko yeye, kwani mimi jana nilikula. So inabidi maintain worth, sifa. Kwa hiyo kusema hapana na kusema ndio na mantiki ya ufanisi katika uwasilishaji wa maneno ni tofauti. Usifute image yako kwa watu, kwani sifa muhimu dhidi ya usafi.
Sawa.